Mtazamaji wa TBC1, tunakutana tena katika kipindi cha Wape Nafasi. Wape Nafasi ni uwanja maalum unaokuletea simulizi na mambo yanayohusiana na ulemavu. Leo hii studioni niko naye Ahaz Elia. Ahaz Elia nimekuwa naye katika vipindi kadha wa kadha huko nyuma, miaka kadhaa imepita, lakini mara ya kwanza kabisa aliniletea wimbo wake hapa akauita Pole Mama. Na tukakakaa kidogo tukaenda kwenye saluni yake, lakini leo hii ameniletea kitabu. Kuna mambo utapenda kuyasikia au kuyasoma katika kitabu hiki, lakini pia ameniletea barua hapa, inua harakati zangu nisiende barabarani. Masuala ya kukaa barabarani yamepitwa na wakati. Pamoja na mambo mengine ambayo nitazungumza na Ahazi, tutazungumza kuhusiana na taasisi yake ambayo ameamua kuisajili serikalini, lakini pia hali yake ya muziki inaendaje, saluni yake inaendeleaje, lakini pia na masuala ya mahusiano kama alivyotuletea hiki kitabu. Ukisikia kwamba lisemwalo lipo, huenda kama halipo linakuja. Ahaz Elia, karibu katika studio za TBC1.
Asante sana Rodan, za siku nyingi.
Salama za kwako?
Salama tu.
Basi kwa niaba ya mpiga picha wangu Mary Hondo na mwongozaji wa kipindi hiki Noel Lema au mtumishi, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Hatuna muda mwingi sana wa kuzungumza Elia. Karibu kwanza. Wasabahi wa Tanzania, ni miaka kadhaa hujaonekana hapa, lakini wimbo wako wa Pole Mama unaendelea kufanya vizuri katika
Pia nashukuru shirika la utangazaji Tanzania kwa kusapoti harakati zangu ambayo nimefika hapa.
Kwa dakika moja tu Elia, hebu wakumbushe wa Tanzania ule wimbo ulimwimbia mamako.
Hiyo ni true story kuhusiana na maisha yangu, pia true story.
Kwa dakika moja elezea kuhusu ule wimbo.
Wimbo huu video queen ni mama yangu mzazi ambayo inamsika 99%. Ni story ya kweli ya maisha yangu ya ulemavu pamoja hiyo nilea mama yangu.
Ulemavu wako ulitokana na nini tena kwa sekunde chache?
Ulemavu wangu mimi nilizaliwa mzima, baada ya miezi 7 nikapigwa na degedege au stroke ambayo ilisababisha mkono kulia na miguu kutofanya kazi. Nilipofikisha miaka 3 ikagundulika pia ulimi wangu na matatizo ya kuongea.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo kubahatika kuingia darasani, pia najua kusoma na kuandika na kuandika kazi zangu nyingi nyingi, vitabu na nyimbo.
Nipe simulizi kidogo kuhusu, umesema mama, baba.
Kusema kwa baba, kutokana na hali yangu ya ulemavu, mama akanitelekeza. Akakata mahusiano kabisa.
Mpaka leo.
Mpaka leo.
Una miaka mingapi Ahazi kama hutajali?
Saidi na baadaye unanipa mtihani kuhusiana wa
Sema. Ukiona ni faraga usiseme, ukiona sio faraga unaweza kusema. Unachagua lipi?
Naelekea 40 hivi kama sikosei.
Kwa hiyo mantiki yangu, kwa hiyo kwa karibu miaka 40 haumjui baba yako.
Simjui baba. Baba namjua, lakini huduma hatoi kama mwanae.
Mara ya mwisho ulionana nini na baba? Na wapi?
Nilionana 2008 hivi kama nakumbuka.
Alikuja nyumbani au mkutana barabarani?
Nilienda kwake kumsalimia.
Alisemaje?
Kuna vitu vilitokea vya kifamilia ambavyo siwezi kuongea kwenye media.
Okay. Sawa, lakini kwa tunajaribu kusema hivi ili walau mtazamaji apate ile picha kwamba walau Baada ya kuwa baba alikimbia, we unakaribia miaka 40, mmeonana sijui ni mara moja tu mara mbili na vitu vingine kama hivyo, ili nataka kuambia wazazi kwamba ukiwa na mtoto mwenye ulemavu sio lazima umkimbie. Hata kama umemkimbia basi endelea kutoa mahitaji yote muhimu kwake. Hilo tuliachie hapo Ahazi. Turudi kwenye mada ya tumezungumzia ule wimbo na sasa tutazungumzia biashara zako, lakini kwanza tuzungumzie taasisi. Tumekuwa tukishauriana mara nyingi kwamba unataka kuanzisha taasisi. Leo imesajiliwa?
Taasisi kwa bahati haijasajiliwa kwa sababu niende Wizara ya Mambo ya Ndani walisema jina Pole Mama limetumika. Ndiko taasisi nyingine inaitwa Pole Mama, haiwezekani kutumia jina hili. Na mimi nina mpango wa kutumia jina langu la kibiashara.
Kwa hiyo itaitwaje taasisi yako?
AZ Foundation.
AZ Foundation. AZ ndio nini? Ndio jina lako hilo?
AZ ni jina langu la sanaa.
Aha. Kwa hiyo umeamua taasisi ibebwe na jina unalotumia kwenye mambo yako ya usanii.
Ya sanaa.
Uliona kuwa na jina lingine haliuzi kibiashara.
Haiuzi kibiashara.
Aha. Kwa hiyo kitabu kitakuwa sehemu ya hiyo, tisheti zako itakuwa sehemu ya hiyo, tuseme ni nini? Ni kampuni au ni taasisi?
Kuna AZ Foundation, kuna AZ Entertainment. AZ Foundation inahusika na mambo ya kijamii tu.
Ya kijamii Entertainment, masuala ya burudani.
Lakini vyote viko chini ya AZ Foundation.
Sawa. Haya, niambie, umekuja na tuanze na hiki kitabu ndo ulichokuwa unakipigia sana kelele kitabu chako hiki. Ni binti gani anayeweza kulibeba penzi langu na asilione ni mzigo kwake? Malovelove vijana wasema.
Lazada ndio nanichekesha.
Ehe. Ni nini kilichomo ndani ya hiki kitabu? Unataka kuiambia dunia nini?
Kitabu hiki na kwamba fungua ukurasa wa pili. Anzia hapo wameandika tone la furaha.
Tone la furaha lipo mahali, nami nimekaa peke yangu kwenye jangwa la upweke lililozungukwa na wingu zito la simanzi linaloonekana kwangu mfano wa kitambaa aina ya leso kilichochafuliwa na maji yaliyotiwa unga wa pilipili, na kitambaa hicho ndicho kinachotumika kufuta machozi yangu ninachoambulia ni kilio zaidi kisichokoma.
Asilimia kubwa ni true story ya maisha yangu ninayopitia kwenye mahusiano. Najua sisi watu wenye ulemavu kupitia kwenye mahusiano ni vigumu sana.
Ulioa huko nyuma Ahazi, nikuja kwako kupa pongezi. Mke wako yuko wapi?
Ndio maana nimeamua kutoa kitabu hiki kwa sababu unajua ukiwa katika jamii kumpata binti mwenye kujitolea juu ya ulemavu ni vigumu sana.
Aha.
Awe na moyo wa kujitoa kikweli, hasa sisi walemavu tulio na ulemavu mkali au ulemavu uliokithiri, binti ajitolee kwa moyo wote. Lakini kwamba ndio maana nimeamua kuandika kitabu hiki ambacho asilimia kubwa kinazungumzia maisha halisi ya mahusiano yangu, japo sijatumia jina langu kutokana na fani ninavyoendelea.
Haya, mtazamaji, ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani kiko kwa Ahaz Elia, kijana Mtanzania aliyepata ulemavu siku chache tu baada ya kuwa amezaliwa. Alipata degedege, hatimaye akawa Mwili mzima ukapoteza nguvu na viungo vingine kushindwa kufanya kazi, hasa mkono pamoja na mguu, vyote vya mkono wa upande wa kulia. Lakini ulemavu kitu gani? Ahazi, nataka nikusahishe kitu. Usijiite mlemavu, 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 wewe ni Ahazi.
Eh.
Sema sisi wenye ulemavu, yani tuzungumze kwamba sisi tuna ulemavu, lakini sisi sio walemavu.
Sisi.
Uende na hili leo.
Okay.
Unaniahidi utaenda na hili.
Nashukuru sana bro.
Sisi ni
Watu wenye ulemavu. Sio mlemavu.
sio walemavu, ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jamii na yenyewe izoee kuwaita hivyo. Haya, wakati nakuja siku ile pale ukanionyesha shemeji yangu, nilifurahi, nadhani tulipika siku ile pale tukala tukafurahi. Sikuwa na taarifa kwamba alikuja akaondoka. Wakati anaingia alikuona huko hivi, wakati anaondoka pia amekuacha huko hivi. Unadhani kwa nini aliingia mwanzo then akatoka, kisha akatoka? Alifata nini? Wengine wanasema anafata pesa, wengine na nini. Wewe unadhani alifata nini muda ule?
Najua kutokana na mwonekano, kutokana kingine kuonekana kwenye media, mtu anajifanya labda una pesa, labda una kitu fulani, lakini hajui kitu nyuma ya pazia.
Kwa nadhani kuna kitu alifata, alivyokuja akakosa kile kitu akaamua kuondoka.
Kibaya zaidi haikuwa na ujauzito wangu kwa bahati mbaya uliharibika.
Oh, pole.
Asante sana,
Pole.
asante sana.
Baada ya pale Ahazi wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi.
Una maneno ya kichokozi
Ametoka. Je, tumeingiza mwingine au ndo huyu tunamtafuta kupitia hiki kitabu?
kweli, siwezi kuongea kwa hiyo. Nikiongea Mungu akipanga nitamuona. Siwezi kuongelea kwenye media. Hiyo Mungu akipanga nitakuita. Bro, chukua kadi ya harusi. Lakini kwa sasa
Upo upo.
nipo kwanza.
Nakutakia heri ya Ahazi.
Siwezi kuongelea. Labda yupo, labda hayupo.
Sawa, tuliache hapo, hatuwezi kuliongea kwa sasa na muda wetu unaanza kukimbia sasa. Kuna umekuja na bahasha hapa, nikatoa karatasi hii nikaisoma, inua harakati zangu nisiende barabarani. Umefika wakati wa kunitazama kwa jicho la kipekee kwa kile nilichokibeba ndani ya upeo wa ubongo wangu, sio tena kunitazama katika hali ya kuniona mimi siwezi kupambana. Maana ya hii ni nini Ahazi?
Hiyo niko na lengo langu kuiomba jamii ili niweze kuzindua kitabu changu hicho.
Hiki na tutakizindulia hapa TBC Mungu akipenda.
Niweze kuzindua kwa sababu napambana nipate na kazi ya kudumu kupitia kitabu hicho, kupitia harakati zangu. Ndio maana nilitarajia kuzindua tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu sikuweza kukizindua.
Kwa hiyo wito wako ni nini? Unahitaji msaada gani kwa Watanzania ili kuhakikisha hiki kitabu kinazinduliwa?
Nahitaji viongozi. Kwa mfano, ningependekeza siku ya uzinduzi hiyo viongozi karibu watatu ambao ni viongozi wa serikali, Wa kwanza Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba,
Wa kwanza. Wa pili.
Dorcas Gwajima. Wa tatu Paul Makonda. Ningeomba sana siku ya uzinduzi wa kitabu hiki wawepo, kwa sababu saizi tunaishi mazingira magumu sana na mama yangu. Kwa sababu maeneo ambayo tunaishi siwezi kuongelea, kwa sababu chumba kimoja, mazingira sio rafiki. Hata nikimpata huyo mwenye ubavu wangu huyo, sijui nitaishi naye wapi. Ndio maana kitabu hiki.
Hiki kitabu kinauzwa shilingi ngapi Ahazi?
Sasa sijakizindua, hiyo kitakuwa kinauzwa 12,000.
12. Kina kurasa 20. Kina kurasa 20 tu.
Kutokana na gharama za uchapishaji ndio ni mwanzo wa kutaipa. Ila kuna vitabu vingi vitatoka. Nikipata wadhamini wa kunitengenezea project zangu ili niweze nami kuonekana mbele ya jamii kazi ambayo naifanya. Nimeamua kutoa kitabu chenye kurasa fupi ili nionekane kwa jamii ambacho nakifanya ndio hiki. Yaani ningeomba Watanzania wanisapoti kitabu hiki. Kwa
Ahazi, unaona kwamba Watanzania wana hulka ya kusoma vitabu?
Kutakuwa na mfumo aina mbili. Kutakuwa na mfumo wa kwenye software na mfumo wa kitabu kama kitabu.
Soft copy na kitabu cha karatasi, si ndio? Na kitabu kama hiki na nakala. Kwa hiyo utakuwa na nakala laini ya kielektroniki na nakala ya kitabu chenyewe. Sawa. Hili la kitabu tuliweke kando, tutalipigia debe wakati tunaenda kwenye hitimisho la kipindi. Ngoja kwanza niweke hii barua hapa. Umeniletea t-shirt mbili. Naweza kuzifungua?
Fungua tu ili watazamaji wa TBC watazame harakati zangu.
Okay. Ehe. Sawa. Sawa. Asante. Mtazamaji, tuna t-shirt hapa. Ngoja ni wa kwanza kuisoma kwanza. 49 IZ, mpambanaji hachoki. 49 nini?
49 inamaanisha tarehe yangu nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 9. Kwa sababu nilifanya utafiti, tarehe 4 ni tarehe ya kitajiri duniani.
Aha. Wapi? Imeandikwa wapi?
Kufanya utafiti,
Umetoa wapi wa utafiti?
Marekani ilipata huu tarehe 4,
Aha.
NATO ilipata jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi ilizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1949. Obama kazaliwa tarehe 4, Beyonce kazaliwa tarehe 4, P. Diddy kazaliwa tarehe
Umeshinda kwa hoja Ahazi. Umeshinda kwa hoja.
4.
Hiyo ni hoja yako binafsi ambayo inayaendesha maisha yako. Kwa hiyo hii t-shirt inauzwa shilingi ngapi?
Hiyo itakuwa 20,000.
20,000. Haya, na hii nyeupe imeandikwa pole mama. Umemrudia mama yako. Mama yako anaitwa nani?
Tumaini Kibanga, Tumaini Anania.
Tumaini Anania. Tumaini Anania Kibanga.
Unamtunuku zawadi ya pole mama tena hapa mara nyingine.
Pole mama t-shirt.
Salamu zote hizi ziwafikie kina mama ambao wanalea watoto wao wenye changamoto za ulemavu, na Ahazi amefika hapa tu akiwa ni mfano wa mamilioni ya watoto waliokosa mapenzi ya baba kwa sababu kutokana na mtazamo wa hao kina baba husika ambao huwa wanawaacha watoto zao kwa sababu tu wamepata ulemavu. Lakini usione ukadhani, ukiona alafu kadhani, unaweza ukaona vinginevyo, baadaye ukaja ukajutia kwamba ningekubali kumlea huyu kijana, saa hizi ni bilionea. Amenitajia kina Beyonce hapa, ametaja kina Barack Obama, kina P Diddy, wote hawa ni mabilionea wa dunia hii. Marekani ni taifa tajiri, NATO ni taasisi tajiri. Kwa hiyo kwa muktadha wa Ahazi ameona kwamba katika t-shirt yake hii, na yeye alizaliwa tarehe 4 kwa hiyo mwezi wa 9, anataka kwenda huko kuishi maisha kama wanayoishi, anazifukuzia ndoto kama walizonazo kina P Diddy, kina Beyonce, kina Barack Obama, Jay-Z.
Mwezi wa 9, akina Jay-Z.
Ninakupongeza sana Ahazi kwa mtazamo huu, umejitoa nje ya boksi. Wakati nakusomea ujumbe wako huu, wakati nasoma ujumbe wako hapa, umeandika tusifikiri ndani ya boksi. Kumbe ndo hivi ulikuwa na maana hii, ndoto zako ziweze kuwa kweli. Kitabu hiki kipate kuzinduliwa na ikimpendeza Mungu kizinduliwe hapa katika studio za TBC. Mwambie mkurugenzi mkuu kwamba unaomba kitabu chako kije kizinduliwe katika studio zake.
Namwomba mkurugenzi mkuu wa TBC kitabu hiki kije kizinduliwe hapa TBC. Naomba taasisi ya TBC iwe mdhamini mkuu wa kitabu hiki.
Kwa hiyo Makonda aje hapa, waziri mkuu aje hapa, Dr. Dorothy Gwajima aje hapa.
Hata na
Lakini umefanya juhudi gani kuwatafuta hawa viongozi ambao umewataja?
ndio maana natumia shirika la utangazaji la Tanzania TBC.
Sawa, asante sana Ahazi, muda wetu umekwisha.
Nashukuru ya kanisa
Ninakukaribisha tena mara nyingine, yamkini kuna mambo mengine hatukuzungumza, lakini mengi na muhimu tumeyazungumza. Kama hili la kitabu, tunazindua kitabu cha Ahazi, ni binti gani anayeweza kulibeba penzi langu na asilione ni mzigo kwake. Ujumbe wenu mabinti uko hapa. Lakini pia tuna nguo mmeona ambazo Bwana Ahazi ameamua awe mjasiriamali kwa mfumo huu. Kila mtu anavaa hii, anamtunuku mama yake mzazi Tumaini nani?
Tumaini Kibanga.
Tumaini Kibanga. Salamu zako kutoka kwa mtoto wako mpenzi au mpendwa zikufikie mama. Wewe ni mama jasiri, wewe ni mama unayestahili kupewa sifa kutokana na malezi ya upande mmoja. Baada ya hapa namshukuru sana aliyekuleta ni nani?
Nileta ni huyo ni kijana wangu sana, ananipa kampani sana, anaita Andrew au Jaikwela,
Nipe jina lake. Andrew. Andrew nani? Andrew nani?
Andrew George.
Andrew George. Pongezi zingine tunazipeleka kwa Andrew George, msaidizi wa Ahazi katika masuala ya kutafuta 200 300 au kumtoa hapa kumpeleka pale. Kwa niaba ya Mary Hondo na wengine wote waliochangia kukufikishia kipindi hiki, mimi jina langu naitwa Tuma Dandi. Tukutane tena mara nyingine wakati mwingine.